Mamilioni ya vijana nchini wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu wamehimizwa kuchagua kozi zao kwa makini ili kuwasaidia kushindana vyema kwenye soko la ajira. Wanafunzi sasa wanatakiwa kuhakikisha kozi wanazozichagua zitawezesha kupata fursa za ajira kwenye soko la ajira linalozidi kuwa finyu. Wataalamu wanasema kuna wasiwasi kwamba wanafunzi wengi huchagua kozi kwa shinikizo kutoka kwa marafiki na wazazi, lakini baadaye huishia kuyawaacha masomo hayo mambo yanapokuwa magumu. Aidha, ripoti zinaonyesha kuwa taasisi nyingi za elimu nchini zinaendelea kutoa wahitimu wenye shahada ambazo haziendani na ujuzi unaohitajika katika uchumi wa sasa.
Career options. Why we are here is about the beginning. I am graduating.
Apart from the grade, we always say, please choose, look at your strengths and your weaknesses. Because we are saying a career is something you will do forever. So look at your strengths, look at your weaknesses on what you can be able to do. Look at your likes. What do you like most? For me, I always tell people when I'm talking to them about a career, what is that thing that you can do even when you're not being paid?
This is a very different generation. We know what we want and we always go for what we want. So I think we should be given what we want. So I don't think I should be maybe forced or enticed to do any other or be major on any other career.
You are in charge of your life. Look at what you're passionate about and ensure that the career choice that you're going to make or whatever you're going to select, it's aligned to your passions.